Yanga kazini kwa Yanga kwenye swala la ubingwa nadhani kuna kazi kwa timu pinzani. Bado wana hiyo nafasi ya wao kuweza kutetea nini ubingwa, kwa sababu kuna aina ya timu ambayo inaweza ikatoa ubingwa alafu mwisho wa siku tukaanza kubashiri kwamba inawezekana wasichukue tena ndoo kwa sababu ya aina ya usajili ambao wanaweza wakaufanya, aidha kuondoa wachezaji ambao walikuwa muhimu kwenye upande wa kikosi. Raymond asubuhi alizungumza akasema kuna aina ya ubingwa baadhi ya timu zilichukua, unaona kabisa kwamba ni Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake alipanga kwamba timu fulani inaweza ikafanyaje ikatoa ubingwa, si ndio? Lakini kwa upande wa Yanga inaweza ikawa tofauti kwa aina ya timu ambayo waliokuwa nayo, kama quality ambayo walikuwa nayo msimu uliopita, si ndio? Walichukua ubingwa kwa tofauti ya point 11 dhidi ya Simba pamoja na Azam, lakini kwa msimu huu wameenda kuiongeza ile quality. Yaani kama walikuwa kwenye asilimia labda 85, wameenda kuongeza mpaka kwenye 95. Kwa ina maana hapo hawa wengine ambao waliokuwepo hapa chini, cha kwanza ni kupambana kuweza kuzifikia zile pointi za Yanga za msimu uliopita. Alafu jambo la pili kuanza kuwazia ubingwa, si ndio? Kitu ambacho unakiona ni kigumu kwa upande wa Simba pamoja na Azam FC. Lakini kwa uhalisia pia nafasi ya pili nitampa Simba Sports Club kwa aina ya timu ambayo wako nayo, usajili ambao wameweza kuufanya kwa msimu huu. Naamini kama pia watakuwa na subira na mwalimu, kuna kitu ambacho wanaweza wakakifanya kwenye upande wa ligi. Msimu uliopita Simba waliangushwa tu na changamoto ya sehemu moja, kubadili walimu watatu kwenye msimu mmoja. Nadhani hii ilienda kuangusha kwa asilimia kubwa. Kama unaweza ukapiga mahesabu ya haraka haraka, msimu na miezi 9 mpaka 10 hivi, si ndio? Ambapo ukichukua kwa kila kwenye ile miezi 10 au miezi 9 kwa walimu waingie watatu watatu, si ndio? Kila mwalimu atahitaji umpe mwezi kwa ajili ya kuiandaa timu, si ndio? Kwenye ile miezi 9 ukitoa mitatu inabaki miezi mingapi? Miezi 6, si ndio? Ambapo kunako bado tunakuwa tuna doubt kwa vile vipindi ambavyo walimu walikuwa wanaingia na kutoka, nadhani ndo timu ilipokuwa na changamoto kubwa, lakini kama Fadlu watampa muda mzuri wa kukaa na vijana na akaingiza mbinu zake na uongozi ukabariki kwamba huu ni muda sasa wa kumwachia mwalimu, tusiingie tena kwenye ule mkumbo wa kutimua timua walimu. Naamini wanaweza wakawa na timu nzuri ambayo itakao kuwa na upambanaji. Kwenye kesi ya ubingwa kwa upande wa Simba siwapi msimu huu, lakini naona wapo kwenye msimu wa kutengeneza timu zaidi. Azam FC na hapa nafasi ya tatu.
Kwa hiyo nguvu ya mwenyekiti wa bodi unaona sio ubingwa kabisa aliyoifanya Msimbazi pale.
Hapana, kwa msimu huu itakuwa uongo.
Bwana Raymond.
Of course.
Mbona kama hilo lilikuwa hapa tu unasogeza.
Nilitaka nishambulie lakini nikamwacha ndugu yangu apate kutoa maoni yake. Of course, kila mtu ana perception yake na kila mtu anaangalia kwa jicho lake. In terms of ubingwa, I do believe Yanga by far ni superior kuliko hizi timu zingine kwenye ligi. Superior kwenye eneo gani? Superior in terms of quality. Kuanzia kwa wachezaji, we all know last season moja kati ya timu ambazo zilikuwa na squad nzuri, ukiachana na first 11, squad nzuri, japokuwa hakukuwa na ushabiano mkubwa wa viwango vya wachezaji, ilikuwa ni Young Africans, ilikuwa na wachezaji top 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 na kila mtu alikuwa na perform kwa level yake pale ambapo timu ilikuwa inahitajika. This season around wameingiza majina mapya. Majina sio majina tu, wameingiza wachezaji ambao wanaweza kawa first starter na regular starter kwenye timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu ya Tanzania. Wameingiza majina the likes of Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Duke Abuya, wameingiza Aziz Andabwile, Shadrack Boka. Hao ni wachezaji ambao wanaweza kawa regular starter kwenye timu yoyote Jean Othos Baleke regular starter kwenye timu yoyote na wanaweza wakaleta matokeo chanya.
Jean Baleke.
Kwa hiyo Young Africans kwenye quality ambayo walikuwa nayo last season ameongeza quality nyingine ya kutosha, na kwenye hiyo quality ameongeza depth sasa kwenye kikosi, kwamba sio kikosi tu cha kwanza, bali aliyoko nje na aliyoko ndani kuna ushabiano wa kiwango. Nakumbuka juzi wanacheza mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, Jean Othos Baleke yupo juu, Pacome Peodoh yupo juu, Clatous Chota Chama yuko juu. Yaani mwalimu kuwa na option ya kuwa na class kama hiyo ikiwa nje kama substitutes, hiyo inaonyesha ni kiasi gani Young Africans ni superior kuliko vilabu vingine. Kwa hiyo nafikiri in terms of ubingwa directly Yanga na almost asilimia 65 kutoa ubingwa.
Naam. Na kitu ambacho pia kinazungumzwa zaidi ni kuhusiana na ushindani.